Asante mtazamaji, ni kushukuru tena kwa mara nyingine baada tu kuweza kuzungumza na mkuu wa kampuni ambaye tupo katika maeneo haya ya Mkokotoni katika shule hii ambayo inajengwa, ina takriban ghorofa tatu imeweza kuwekewa, lakini pia tumeona kwamba shule hii ina takriban madarasa 42 kwa mujibu wa maelezo jinsi tulivyoweza kuwasikia kwa siku ya leo kupitia kwa waziri mwenye dhamana Leila Hamisi Musa. Lakini pia sasa tunapata kuzungumza na wananchi. Miongoni kati ya wananchi ambaye mimi nakutana naye kwa siku ya leo atajitambulisha na atatuambia kiupande wake kuwekwa kwa jiwe la msingi katika shule hii ya Mkokotoni, kiupande wake atakuwa na yepi ya kuzungumza. Habari yako bosi?
Wallahi nashukuru Mungu, sijui kwa kweli.
Safi kabisa. Habari za hapa?
Habari hapa tunashukuru Mungu, sisi tunakotoka huko.
Tupo shehia gani?
Tupo shehe ya Mkokotoni, jimbo la Tumbatu.
Tupo shehia ya Mkokotoni, jimbo la Tumbatu. Tumeona Mheshimiwa Waziri amekuja kuweka jiwe la msingi Bi Leila Hamisi Musa. Kiupande wako wewe, hili swala la uwekwaji la jiwe la msingi unalizungumzaje kupitia katika shehia hii ya Mkokotoni?
Asante sana. Kwanza kwa faida ya msikilizaji, ni sauti ya Miss Musa Hamisi Lende, pande fulani za Mkokotoni nilipo kwa sasa. Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri ulioniuliza. Ile swali mimi nalichukulia kwa uzuri sana kwa sababu miaka mingi sana hapa kwetu shule kama hii ya ghorofa hamna. Sasa leo hii tumeletewa shule hii ya ghorofa na tumekuja kuwekewa jiwe la msingi na Mheshimiwa Leila Mohamed Musa. Kiukweli nashukuru Mungu.
Una furaha kiasi gani kuona jengo hili linaendelea linakwenda kukamilishwa hivi karibuni?
Furaha ninayo kubwa sana tena sana, ambayo kubwa sana, kwanza nimshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutujengea jengo hili, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, miaka mingi sana majengo kama haya katika mkoa wetu wa Kaskazini ndipo hatuna. Leo hii limekuja katika shehia yetu sasa ya Mkokotoni. Tuko tunashukuru sana na nimshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aendelee na jitihada yake hii hii aliyoianzisha.
Mbona kuona kama unatamani siku zirudi nyuma upate kusoma tena?
Ni kweli kabisa, lakini haiwezekani, lakini natamani zaidi kwa vile tayari nina watoto ni wanangu, kwa sababu itakuwa shule ipo karibu, inapelekea ile kwenda kama sisi, kwa sababu sisi shule ya msingi tulisoma hapa Mkokotoni, alafu baadaye tena sekondari tukaanza tena Mkwajuni pale.
Wow. Ndio. Ndio.
Kifupi ile adha ile itaondoka kwa sasa hivi kwa wanetu, ambalo ni swala ile nashukuru sana tena sana sana sana, kwa sababu itakuwa ishapungua masafa kwa ajili ya wenetu.
Kama kijana unaambia nini vijana na hususan wanafunzi ambao wanasoma katika shule hizi?
Mimi vijana niwaambie tu, Mheshimiwa Rais anajitahidi kuwasaidia vijana na watu mbalimbali. Kwa hiyo vijana wajitahidi yani katika masuala ya elimu, kama Mheshimiwa Rais anavyotujengea shule mbalimbali. Sisi wakati wetu tuliposoma hatukusoma kwenye ghorofa, tulisoma tu kwenye mabanda ya kawaida. Sasa wao leo wanajengewa ghorofa. Kwa hiyo wajitahidi kusoma ili wafike mbali zaidi.
Upe wito wako kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali wajitahidi tu yani kuendeleza yani kusaidia jamii kama walivyochukua dhamana hapo awali kabla hajakuwa zamani.
Okay, nikushukuru sana. Umesema unaitwa?
Naitwa Hamisi Musa Hamisi Lende, Mkokotoni.
Tumezungumza na Hamisi Musa nani?
Hamisi Musa Hamisi Lende.
Hamisi Musa Lende kutoka maeneo ya Mkokotoni kwa siku leo. Kama ni mwananchi ameweza kuwakilisha kile ambacho ameweza kujionea baada tu ya kuweza kuwekwa jiwe la msingi katika shule hii ya ghorofa iliyopo maeneo ya Mkokotoni. Nikiripoti mimi wako Kabanya ama Mustafa wa The Planet Media. Asante kwa kutu.